Karibu katika Chapa za Leo, tupitie chapa mbalimbali zilizochapishwa na kuandikwa hii leo, ikiwa ni Mei 24, mwezi wa maana nimeshasema Mei, sasa hapo ungekosea kwanza.
Mwezi wa tano. Ngoja mwaka 2021. Karibu tuone ambacho kimechapishwa kwenye chapa za leo. Tuanze na Mwananchi.
Mwananchi.
Kwa nini bei za bando ni kilio? Kwa nini bei za bando ni kilio?
Ni kilio.
Ni baada ya wadau kukoleza moto. Serikali yaeleza mkakati wake kurekebisha hali hiyo. Hapo kuna mambo mengi sana hapa ambapo bana huduma za internet watu wanatumia internet kufanya kazi zao. Kuna watu wanapata ajira kupitia internet, watu wanapata matibabu na hapa kwenye matibabu, maendeleo ya sayansi yamewezesha huduma za tiba kufanyika kwa njia ya mtandao, ikiwamo upasuaji na ushauri wa madaktari, hivyo gharama zikiwa kubwa zinawaathiri wengi. Kwa upande wa mawasiliano, huduma za internet zinawezesha watu wengi kufanya mikutano mitandaoni, kama huu mkutano ambao umefanyika jana, mkutano wa njia ya mtandao. Lakini katika elimu watu wanasoma kupitia mitandao, katika biashara na vitu kama hivyo. Sasa wadau wamekoleza moto,
Kwa nini bado bei za bando ni kilio?
ziko juu.
Lakini licha ya kwamba pia wiki chache ama mwezi uliopita tu nadhani tulipitia ile ripoti ya kuhusiana na gharama za bando kwa nchi za Afrika mbalimbali, na Tanzania ilionekana bei zake za bando ziko katika, ukilinganisha na bei za bando duniani kote, ni miongoni mwa nchi ambazo bando yake ni gharama nafuu, lakini bado hali hiyo hapa nchini inaonekana ni tofauti pia.
Ndio. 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 Sasa unajua unaangalia pia na mazingira ya wananchi wenyewe. Unaweza ukalinganisha nchi nyingine, gharama zikaonekana zikiwa juu kwa maana ya kile kiasi cha fedha ambacho mtu anatumia kununua bando, lakini lazima uangalie pia na mazingira ya nchini mwako kwamba
Na wananchi na hali pia.
Sasa ukiona malalamiko kama haya, maanake ni kwamba uwezo wa watu kumudu hizo gharama umekuwa ni changamoto. Na ukiangalia hasa vijana ndio wanaoathirika zaidi kwa upande wa ajira, kwa sababu wanatumia huduma za internet. Watu wana online TV, watu wana blogs, watu wanafanya biashara kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo yeye anahitaji bando
Kwa ajili ya kufanya yote hayo. Hivi ushawahi kwenda dukani alafu unauliza bei ya kitu, unaambiwa bwana gharama nafuu.
Au mtu anakuambia 5,000 anaweka hapo na 2.
Chagua tu. Haweki bei. Sasa hapo unaambiwa we chagua chochote. Gharama zetu Sasa ukija ukachagua hiyo gharama nafuu bado inakuwa ghali kwako.
Ni nafuu. Kabisa. Yaani sasa kuna hiyo, alafu kuna wale ambao wanakuambia 2,000 tu. Anaweka tu, yani maana hii bana ni kidogo tu, yani 2,000 tu. Sasa hapa bana watu wamekoleza moto.
Yani tu,
Inabidi atafute waziri wa mawasiliano ili azungumzie swala hili na kwa sababu kuna wakati hili sakata lilikuwa limezua mjadala mkubwa sana, na yeye akaeleza kile ambacho serikali ilikuwa inakifanya kurekebisha hali ya mambo. Sasa huu mjadala unaonekana kurudi tena. Kwa hiyo lazima pia kwa upande wa serikali watu wasikie kwamba ni hatua gani ambazo zimechukuliwa mpaka hivi sasa.
Zimechukuliwa. Naam.
Kigogo mpya wa BAWACHA afunguka. Aliyechaguliwa kuwa katibu mkuu wa BAWACHA amefunguka. Amefunguka kuhusu nini? Utafahamu zaidi hapo. Na zaidi wanadokeza hapa ni kuhusiana na wabunge 19 wanawake wa chama hicho wanaodaiwa kuwa ni wa chama hicho, wakati chama hicho chenyewe kinasema
Kimewafutia wanachama.
kimewafutia wanachama. Imekuwa ni swala ambalo bana linazungumzwa kila wakati na ambalo mpaka sasa hivi inaonekana muafaka haujapatikana. Mahakama yaonya waliotishiana kwa risasi. Watu wametishiana kwa risasi. Kwa hiyo mahakama inabidi iwape onyo bwana.
Kwamba vitendo kama hivyo sio vyema ama sio vya msingi na pia havidumishi pia ile tunu ya taifa letu ama nchi yetu. Ukizungumzia masuala ya amani, yani vitu kama hivyo ama vitendo kama hivyo Vinakuwa sio vizuri.
Ndio. Kama kuna watu labda anaona raha kutishia hivyo kwa risasi, anaweza akachukua vile virisasi vya watoto vile ambavyo vinavolia chui, anamtishia mwenzake hivyo havina shida, lakini hizi risasi za moto hizi mara hizi hapana, hizi kutishiana mzee, unaweza ukashika hivyo ukafyatua alafu ukasababisha shida. Kwa hiyo bana, hii mambo bidi mahakama iwaambie bana, nyie acheni bana, chukueni vile vitoi vile Chukueni vile vitoi mtishiane, hiyo haina shida, lakini hizi ambazo zinaweza ikatoa uhai wa mtu hii hapana, hii
Huko msiende, msifike huko. Na sio kitu cha kuchezea ama sio kitu pia cha kufanyia mchezo.
sio kitu cha kuchezea. Ummy aunda kamati kuchunguza Kariakoo. Waziri Ummy ameunda kamati ya kuchunguza madai mbalimbali yaliyotolewa na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo ikiwemo vitendo vya rushwa dhidi ya uongozi.
Soko la Kariakoo kama tunavyofahamu pia kwa hapa Dar es Salaam ni soko ambalo hakuna kitu utaenda Kariakoo useme nahitaji kitu fulani ukakosa.
Kabisa. Ndio kitovu cha biashara, sio tu Dar es Salaam, Tanzania na Afrika Mashariki, soko kubwa kweli kweli. Ukienda pale kuna wakati kipindi kile cha Eid el-Fitr, siku moja kabla ilikuwa bana, ukienda Kariakoo pale unatafuta sehemu ya kuweka mguu, unasubiri
Yaani ukiweka mguu, ukinyanyua mguu
mwingine ameweka kwake. Kwa hiyo inabidi usikilizie, usubiri kwanza, akishatoa mwenzako akishatoa kwako na wewe unaweka kwako.
mwingine
Bana. Alafu inabidi ubalance pale pale ulipo, hicho kinafasi cha kutembelea ndio hicho ulicho nacho, huku pembeni na huku pembeni.
Maana huku kuna mtu au unaweza ukakuta vyombo vya usafiri vya moto, wengine wakishusha wakipakia, yani kuna shughuli nyingi kama ulivyosema, kitovu cha biashara hivyo.
Kabisa, watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kufunga mzigo.
Yote hayo yanaendelea hapo.
Watu wanatoka Moshi, Arusha, wapi, nchi jirani Kenya, Uganda kuja Kariakoo. Kwa hiyo ni kitovu cha biashara kama tulivyosema. Mtoto wa Mengi, mtoto wa marehemu Reginald Mengi, yeye anasema asingeweza kuandika, anasema baba asingeweza kuandika wosia huu bila kushawishiwa. Unajua kumekuwa na kesi ama seme sakata, kesi ambayo imekuwepo Mahakama Kuu ya Tanzania inayomhusisha mke wa aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa Reginald Mengi pamoja na ndugu zake, familia au mandugu wengine wa Reginald Mengi kuhusiana na wosia ambao ulikuwa umeandikwa, lakini hasa kuhusiana na mirathi ya zile mali ambazo aliziacha.
Familia.
Kwa hiyo sasa mtoto wa Mengi anasema baba asingeweza kuandika wosia huu ambao unaonekana, ambao wakati fulani pia umewahi kusambaa katika mitandao ya kijamii.
Asingeweza.
Anasema bana, huu usingeweza kuandikwa bila kushawishiwa.
Naam. Na kwa upande mwingine lakini pia ambaye alikuwa ni mke wa Dr.
Sasa
Mengi kama ulivyosema. Yeye tuliona pia akiwa amechapisha katika mtandao wake wa Instagram ile ripoti kutoka kwa madaktari na kusema kuwa ule wosia uliandikwa bila ya ushawishi na alikuwa pia katika afya nzuri wakati akiandika.
Ndio. Akiwa na akili timamu. Hii nikiwa na akili timamu.
Timamu.
Kwa hiyo pande zote hizo mbili zinavutana katika namna hiyo. Lakini Mahakama Kuu unakumbuka ili tupilia mbali, iliamua kwamba ule wosia ulikuwa ni wosia ambao hauna vigezo vile vya kisheria.
Iliamua pia.
Kwa hiyo tunaendelea kuona inaishia wapi.
Naam.
Tembo balaa mikoa minne kule Kilimanjaro bana, tembo Kilimanjaro katika hasa kule Mwanga, kijiji cha Kigonigoni.
Mikoa minne.
Unajua kwa mfano Kigonigoni pale kuna ni mpakani, kuna ziwa Jipe, alafu ukienda upande wa pili ni Kenya. Kwa hiyo kuna ile mbuga iko kule ambapo wale tembo wanatoka kule na katika maeneo mengine ya pale jirani. Kwa hiyo wamekuwa wakivamia hasa kufanya uharibifu wa mazao, lakini kubwa zaidi ni tishio la usalama kwa wananchi ambao wanakaa katika yale maeneo. Sasa ibidi hata ratiba za shule kwa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari ziweze kubadilika kutokana na hofu ambayo ipo.
Zibadilike. Naam. Ndivyo ambavyo Mwananchi inavyoandika pamoja nayo katika masuala ya afya, wataalamu wataja mwarobaini bima ya afya kwa wote. Kama pia tunavyofahamu masuala ya bima ya afya limekuwa ni swala ambalo lipo pia katika mjadala ama mchakato ule wa kuratibu ili kuwezesha basi wananchi na makundi mbalimbali nchini hapa kuweza kupata bima ambazo zitaweza kuwatibia wakati wakihitaji basi msaada wa kiafya.
Ndio. Kulikuwa kuna ripoti pia jana ya CAG wa Zanzibar kwa mwaka wa fedha 2019 2020, ripoti ya udhibiti na ukaguzi ambayo imebainisha pia wanasema madudu CAG Zanzibar aanika madudu, Rais Mwinyi anawapanga kwamba bana watakaokuwa wamehusika katika ubadhirifu wa fedha za serikali watakiona cha mtema kuni.
Watakiona.
Kwa hiyo bana ndo hivyo. Tuangalie sasa Nipashe.
Katika Nipashe kubwa, ajira kizungumkuti, 120,000 waomba nafasi na 9675 zilizotangazwa. Hizo ndizo nafasi 9675 ndio nafasi ambazo zimetangazwa, lakini watu 120,000 ndio wameomba nafasi zilizotangazwa na serikali. Kwa hivyo swala la ajira bado limekuwa kizungumkuti, ndivyo ambavyo pia Nipashe inaandika. Tunafahamu nafasi za kazi zikitoka ama nafasi za ajira pia zinapotoka, watu wengi huwa wanashuhudiwa kuonekana wakituma maombi, lakini hata katika ule mchakato wa kukamilisha kama ni interviews ama zile taratibu zozote zile kwa ajili ya kupata ile nafasi inakuwa zinafanyika, na idadi huwa mara nyingi yani idadi ya watu ambao wanatakiwa inaonekana kuwa inaongezeka maradufu na wale ambao pia wanajitokeza kwa ajili ya kuomba.
Ndio.
Kwa hivyo ni miongoni pia mwa vitu ambavyo vimeweza kuangaziwa hapa.
Kabisa. 120,000, nafasi zenyewe ziko 9,000 na kitu. Kwa watu 120,000 wanahitaji hizo nafasi za ajira 9,675.
Nafasi
Kwa hiyo hapo bana inabidi watu kuchuana kweli kweli, kuonyesha uwezo wako kama una, yani kuna ile sasa uwezo wako wa kitaaluma, afu kuna vipaji vile vionyeshe vyote.
Vya ziada.
Kama una kipaji pia cha kufurahisha na kuchekesha, unaweza kusema bana mimi naweza kuchekesha, unaweza kuchekesha pale kwenye interview, ukachekesha pale watu wanajua huyu hata akiwa kazini basi wafanyakazi wenzake watakuwa na furaha, kwa kazi zitaenda vizuri.
Atasaidia pia shughuli nyingine.
Kwa hiyo
Na lakini pamoja na hayo pia hii idadi kubwa inayozidi kuonekana pale ambapo watu huomba nafasi za ajira imekuwa pia ikiwafikirisha baadhi ya watu na kuona kwamba kuna haja ya kulishughulikia suala hilo.
ndio. Kwa kweli.
Sekta binafsi, lakini pia hata serikali yenyewe kwa ujumla inaona kabisa wapo watu ambao wanahitaji na nafasi za kazi, kwa hivyo jitihada mbalimbali bila shaka zinafanyika.
Uzuri ni kwamba shida ya ajira, serikali yenyewe inafahamu kwamba kuna shida ya ajira hasa kwa vijana, na wameweka mkakati wa kutengeneza ajira milioni 8 kwa miaka 5 ijayo.
Inafahamu.
Kwa hiyo katika hilo kunakuwa na hatua mbalimbali na hizo zinapatikana pia kupitia miradi ambayo inatekelezwa. Tumeona juzi hapo kulikuwa kuna kuwekeana saini kujengwa bomba la mafuta ambalo na lenyewe pia litazalisha ajira kwa vijana, lakini na miradi mingine.
Saini.
Lakini wapo wale ambao wanajiajiri pia, hasa vijana wengi wanaonekana pia kutumia mtandao kufanya biashara na vitu kama hivyo. Ndio maana hata swala la bando
Imeonekana kuwa ni swala ambalo bado
linatakiwa kutazamwa kwa jicho la tatu.
tatu. Nipashe inaandika pia tatuu za waponza vijana kupata mafunzo JKT.
JKT. Ndio.
Mtumbwi wa zama 6 wa familia mbili wahofiwa kufariki, ndivyo ambavyo inaandika hivyo. Lakini mengi pia yaliyomo ni pamoja na mamia da wamzika mfanyakazi wa Vodacom, Mwinyi kuwaadabisha wahusika upotevu fedha, LHRC yajitosa sakata la wasichana kutoroshwa. Nipashe pia inaandika Mwinyi aeleza alivyosafiri chuma kimoja kwenye meli na mbakaji mporaji. Ujenzi reli ya kisasa kuwekewa mfumo wa kisasa kudhibiti ajali.
Mwinyi aeleza alivyosafiri chumba kimoja kwenye meli na mbakaji na mporaji.
Chumba kimoja na mporaji.
Hatari. Chumba kimoja na mbakaji Afu Unasafiri naye
Na mporaji. Unasafiri naye? kwenye meli.
Umeona bwana. Kwa hiyo ukiwa unajua mapema unaweza kuambia bana, mimi hebu naombeni mnibadilishie bana.
Na unakuta sasa umeomba kubadilishiwa ndio huyo sasa umebadilishiwa.
Hatari, kuna watu wamepitia matukio ya hatari sana. Maanake mtu ni mbakaji afu hapo hapo ni mporaji. Sio mchezo.
Alafu safari za meli zinachukua muda, sio sawa na useme safari za ndege ama pia.
Lakini uzuri ni kwamba Huwezi kupata madhara kwa sababu si unakuwa kuna watu wengine pia bana. Kwa hiyo anaweza labda kama anataka kufanya chochote, ukisema tu su, watu wanakuja waje kuangalia bana nini tena huku. Kwa hiyo unakuta yeye anasafiri zake tu bana, wala hana shida na mtu.
Lakini unafahamu tu kwamba huyu
Hatari.
Inabidi ukae naye sawa. Nipashe ikiandika hivyo, Tugeukie pia chapa nyingine.
Ndio. Haya, tuangalie gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa katika ukurasa wa mbele. Baada ya kuangalia Nipashe, sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Ripoti ya CAG kung'oa wabadhirifu kule Zanzibar. Rais Mwinyi yeye anasema ameipokea na ametangaza hatua kali dhidi ya wote watakaokutwa na kasoro.
Na Uhuru pia inaandika tembo zaidi ya 200 wavamia vijiji.
Shaka asisitiza maslahi ya wanyonge. Mikopo kwa wanafunzi vyuo vya kati yanukia. Vyuo vya kati vile ambavyo mara nyingi vinakuwa vinatoa elimu kwa ngazi ya cheti, diploma na ngazi kama hizo. Sasa vile vilikuwa mwanzoni wanafunzi hawapati mikopo, wale wanafunzi wa hivyo vyuo hawapati mikopo na mpaka sasa hivi hawapati mikopo. Kwa hiyo kuna harufu ambayo inanukia bana, na wale wanaweza wakakopeshwa, mambo yakawa mazuri.
kwamba hali bila shaka inaweza ikawa nzuri,
Inakuwa vizuri sana kwa sababu mwingine anasoma akiwa ana uhitaji pia na hata pia hali yake ya kiuchumi inakuwa iko chini. Kwa hiyo anasoma ili apate hiyo kazi, mambo yaweze kukaa vizuri. Kwa hiyo akipata mkopo alafu baadaye anakuja kurudisha taratibu, mambo yanakuwa mazuri.
Na Waziri Ummy aagiza uhakiki wa tiketi mabasi mwendo kasi. Ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vipo katika Uhuru. Umeme bwawa la Nyerere kuanza Juni mwakani.
Haya, viongozi wa Afrika wamwahidi ushirikiano Rais Samia. Kulikuwa kuna mkutano ambao uliitishwa na Ellen Johnson Sirleaf, na kumbuka Ellen Johnson Sirleaf ndo rais wa kwanza mwanamke katika bara la Afrika na amekaa madarakani kwa muda mrefu na ana uzoefu pia wa kutosha. Kwa hiyo ameitisha mkutano wa viongozi wanawake ambao ulikuwa unajadili fursa mbalimbali, lakini namna ambavyo viongozi hao wanaweza wakatatua changamoto ambazo zipo kwenye jamii. Rais Samia akiwa kiongozi mwanamke ameshiriki na wengi walikuwa wastaafu, kwa mfano Ellen Johnson Sirleaf, Joyce Banda, lakini Gertrude Mongella ambaye tunaye hapa nchini ambaye yeye ndio rais wa kwanza wa bunge la Afrika. Sio tu rais wa kwanza wa bunge la Afrika, lakini rais wa kwanza wa bunge la Afrika mwanamke.
Na kutoka pia Tanzania.
Kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni watu ambao wana uzoefu mkubwa na walikuwa wanapeana ule uzoefu kwamba bana, hapa mambo yanakuwa hivi. Unajua taifa linapokuwa chini ya mama basi
mambo yanakuwa mazuri.
Mambo yanakuwa mazuri. So yeye alikuwa anasema mama basi usiseme bana, usite. Unakuwa mtoto wa mwisho. Ukimgusa tu kidogo akijua mama yupo basi
akitishia tu kumuita itabidi umwache.
Itabidi umuombe bana, nitakununulia pipi. Sasa na yeye anaweza kuambia bana, mimi sitaki bana. Anakataa.
Tunamaliza na hili la Uhuru tukiwa tumeangalia chapa mbalimbali hii leo.
Ndio.
Tupate sasa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.